Tenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza. Yelele, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza. Yelelele, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza. Yelelele, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo sisi, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo sisi, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo kanisa, ndiyo maana leo unacheza kwa Bwana, jiachilie. Aha, tunamtukuza Mungu aliye juu, wa kupewa sifa ni yeye. Cheza.
Ushindi. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta Kalvari, Kalvari asili ya ushindi. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta Kalvari asili ya ushindi. Hiyo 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 ulinitafuta Kalvari asili ya ushindi. Hiyo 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 ulinitafuta Kalvari, hiyo hiyo oh. Ulikufa msalabani ili mimi na yule tuokolewe. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulikufa msalabani ili mimi na yule tuokolewe. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta Kalvari asili. Hiyo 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 hiyo, ulinitafuta Kalvari asili. Hiyo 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 Kalvari, Kalvari, yote yalikwisha. Kalvari, Kalvari, yote yalikwisha. Kalvari, yote Kalvari, Kalvari, yote Kalvari, Kalvari, yote Kalvari, Kalvari, yote.
Yote yalikwisha.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Kama unaamini Kalvari yote yalikwisha, unaweza ukamshangilia Yesu zaidi na makofi juu. Haleluya.
Amen.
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 Andaa moyo wako tunapokwenda kumwabudu Mungu. Mwambie Yesu, wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Sina Mungu mwingine, ni wewe peke yako. Wewe ni chanzo cha maisha yangu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Unaweza ukainua mikono yako juu kwa Bwana, ukamwazimisha Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Yesu, unastahili sifa za moyo wangu. Ni wewe ambaye uliniumba ili nikuabudu. Sina Mungu mwingine asubuhi ya leo ila ni wewe Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ye Mungu wangu na kuabudu. E Yesu, wastahili sifa na kuabudu. Yesu we Bwana wastahili sifa za moyo wangu. Bwana na kuabudu. We Bwana, oh, na kuabudu. We
We Bwana ndani yake, nguvu zako zifanye hukumu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
E Mungu wangu, nakuabudu.
Nguvu za giza, achia huyu binti, kibali chake unachochukua na kirejesha ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ilipe kila fidia unaodaiwa.
E Yesu, nakuabudu.
Damu ya Yesu kila fidia unaodaiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
E Mungu wangu,
Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu.
Bwana nakuabudu.
Mkono wa Bwana juu yako na ukuguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Yesu, Bwana nakuabudu.
Kila kitu kilichofifishwa kikuachie. Moto wa Mungu ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
E Baba yangu, mimi nakuabudu.
Mandara makuli ya mashanda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Oh, Bwana nakuabudu. E Mungu wangu, Yesu nakuabudu. Yesu,
Tenda mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya.
Jiachie mbele za Bwana, endelea kumwabudu Mungu kwa dakika moja zaidi.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Rama sanda rama kulia basanda rama hawezi. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Ara masaka rama kulia mashanda rama sanda.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Rama shanda rama kulia basanda.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo,
Limepita majina yote juu mbinguni, hapa duniani na chini kuzimu. Sante kwa ajili ya siku hizi tatu na leo, e Bwana, tukihitimisha ambazo umetupa za kuwa hapa Kivule. Nguvu zako na uwezo wako, e Bwana, ambao umetufunika uendelee kuatamia hii ardhi ya Yohana Mbatizaji hapa Kivule, iendelee kuatamia anga la eneo hili. Maji haya uliyoyatibua, e Bwana, iwe ni mwanzo wa majira mapya kwa kila mmoja wetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, neno lako likituhudumia na kuleta uponyaji wa miili yetu. Fungua akili zetu, e Bwana, zipate kuelewa na maandiko. Roho Mtakatifu, tuvuvie, tupokee sawasawa na ulivyokusudia, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie tena Bwana Yesu. Ongeza makofi. Ongeza hayo makofi, ongeza hayo makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Ongeza hayo makofi, shangilie tena. Amen. Amen. Asante sana watu wa timu ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki. Kazi yenu ni njema. Siku yetu ya tatu leo ya semina ambayo tumekuwa nayo kuanzia Ijumaa, na kwa neema ya Mungu tukihitimisha kwenye hii ibada. Namshukuru Mungu sana aliyetupa nafasi hii ya kuwa na wewe kwa siku hizi tatu. Kwa mapenzi ya Mungu tu ya kwamba tuko hapa leo, na naamini ya kwamba hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya. Ni wakati mtimilifu wa Bwana ya kwamba ametupa tukae pamoja namna hii. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Shukuru sana Baba Kasisi, halmashauri ya mtaa na wote ambao mmebariki ya kwamba tuwe na hizi siku tatu za semina. Sisi tulio wageni kabisa kwenu, lakini mkaona inafaa tuje kuhudumu pamoja na nyie. Kwetu ni heshima kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Tuna somo ambalo lina kichwa kinasema sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Tumeongea mambo mengi hizi siku tatu mbili tayari ambazo zimepita, sio rahisi kuyarudia yote, lakini mistari inayotuongoza Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 na 24, basi ukileta sadaka yako madhabahuni. Kwa tukasema sadaka inatolewa madhabahuni, na nikakwambia madhabahu ni kiwakilishi cha mfumo wa kimahakama wa mbinguni duniani. Madhabahu ni kizimba cha mahakama. Ukileta sadaka yako madhabahuni, alafu Biblia inasema na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Ukikumbuka hauko sawasawa moyo wako au mahusiano yako na ndugu yako, Biblia inasema uache, usitoe hiyo sadaka. Anasema iache sadaka yako, mstari wa 24, mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Nikakusisitiza mambo kadhaa. Nikakusisitiza jambo la kwanza, nilikusisitiza na nikakuonyesha kimaandiko ya kwamba uko mfumo iko na uko mfumo wa kimahakama katika ulimwengu wa roho. Na unaona kwa mistari ambayo tumesoma hizi siku mbili ya kwamba huu ni mfumo wa kiroho wa kutoa haki. Kwa hiyo nilikwambia ukiona jambo lolote liko mwilini ujue limeanzia rohoni. Ukiona mwilini tuna mabaraza ya ardhi, tuna mahakama, tuna wazee wa mahakama. Ndio maana mbinguni kuna wazee 24, kuna baraza linalokaa, kuna mahakama inakaa. Kwa nini? Kwa sababu ni mfumo Mungu amechagua wa kutoa haki. Nikakwambia ile Isaya 43:26 anasema njoo, eleza haja yako, eleza shida yako upate kupewa haki yako. Njoo tusemezane, njoo tuzibizane, eleza hoja zako ni nini upate kupewa haki. Nikakusomea Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8 ambako Biblia imetupa mfano wa yule mama ambaye ni mjane, alikuwa anatafuta haki yake kwa kadhi, maana yake kwa hakimu. Na kule mwishoni Biblia inasema, je, si zaidi sana Mungu kwa wateule wake wanaomuomba mchana na usiku? Kwa hiyo nikakwambia ni mfumo ambao unazungumzia wateule, wateule. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa sababu unamwendea Mungu kama baba, Kama Luka sura ya 11 mstari wa kwanza na wa 4 inavyotuelekeza, au kama rafiki kama sura ya 11 Injili ya Luka mstari wa 5 na 13 inavyotuelekeza. Kuna vitu utavipata kwa sababu ni haki yako katika ulimwengu wa roho na kimfumo wa haki uamue ya kwamba unahitaji kupata. Hii ndio sababu nilikwambia shetani anasemwa kama mshtaki, mshtaki wenu Ibilisi. Ni lugha ya kimahakama, you are accuser, mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye anazunguka akitafuta mtu ammeze. Ufunuo sura ya 12 anasema na Ibilisi mshtaki wenu, mshtaki wa ndugu zetu, ambaye akiwashtaki hawa ndugu siku zote mchana na usiku. Ndio kazi yake. Kazi yake ni kutafuta hatia kwenye maisha yako na kuzuia au kupeleka pingamizi kwenye kiti cha enzi ya kwamba hustahili kupewa unachopewa. Ukipewa kipinge angani kama alivyofanya kwa Danieli, kisikufikie. Kwa nini? Kwa sababu ndio kazi aliyopewa. Kwa hiyo tunamshtaki, tuna adui. Luka sura ya 18 kwa mama mjane ametajwa kama adui, asingependa ufanikiwe. Siku zote anatafuta udhaifu kwenye maisha yako ili autumie kupinga au kuzuia usipewe haki yako. Kwa nawaambia, nafikiri watu wa Kijichi kwenye somo hili linaloendelea, ya kwamba tunapoona mtu mmoja mmoja huko kanisani, unagundua labda utafiti usio rasmi, lakini labda 90% au zaidi ya watu wanaokuja wakiwa na matatizo ya kiroho, waliookoka au Wakristo walioko kanisani, unagundua wamekwama sio kwa sababu sio Wakristo, sio kwa sababu hawaombi, wamekwama kwa sababu mfumo wanaotumia kuomba wanaomba vibaya. Ndivyo Yakobo anavyosema, anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi, au mnaomba vibaya, au mnaomba ili mvitumie vibaya. Kwa hiyo kumbe kuna kuomba vibaya. Moja ya eneo unaloomba vibaya ni pale ambapo unahitaji kupewa haki kimahakama, wewe unamfuata Mungu kama baba yako au kama rafiki yako. Hiyo kitu haitafanya kazi. Unahitaji kumfuata kimfumo wa kimahakama ili mahakama ikae, uamuliwe kupewa haki yako. Na haya ni mambo mengi ambayo nimekuambia na sina muda wa kuyarudia. Ndio maana tuna mitandao ya kijamii. Kama una simu janja, hakikisha unatuona mmojawapo wa kuunganishe. Tuna akaunti yetu inaitwa Word Eternal Ministries. Mafundisho haya yatakuwepo hapo, lakini na mengine ambayo yanaendelea. Kuna somo linaendelea kule Kijichi ambalo linafundisha silaha ambazo Ibilisi anazitumia ili kukupinga usipate haki yako kwenye mahakama ya mbinguni. Unaweza kufuatilia taratibu. Lakini jambo moja usisahau, nilikwambia ya kwamba dhambi inapofanyika mambo mawili labda yanatokea au matatu. Jambo la kwanza, umemkosea Mungu, kwa hiyo inakutenganisha na Mungu, inaweka kiambaza katikati yako na Mungu. Jambo la pili, unakuwa umeuzwa kihalali kwenye mfumo mwingine wa kiutawala unaoitwa ulimwengu, ambao ni mfumo wa Ibilisi. Kwa hiyo unapotubu, nini kinatokea? Unapotubu, Mungu anakusamehe. Mungu anakusamehe kabisa. Lakini baada ya Mungu kuwa amekusamehe, kumbuka dhambi ikija, japo imefanya kukutenganisha na Mungu na umefanywa kuuza kwenye mfumo wa dhambi, kitu kingine kinatokea. Isipotubiwa inatengeneza udhaifu, nilikwambia. Kwa hiyo unakuwa una hatia ya kiudhaifu, na hiyo haiondoki kwa toba peke yake. Toba inakuwa ni hatua moja, lazima uende hatua ya pili ambayo ni kukombolewa, deliverance. Kila mtu anahitaji ukombozi kila siku, kila siku, kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekuja kwenye maisha yako vimetengeneza udhaifu, na huo udhaifu hauondoki tu kwa toba, kwa sababu ulivyofanya hilo kosa ulijiuza kwenye mfumo wa dhambi. Ndivyo Warumi anavyotuambia. Kwa hiyo ili Kristo Yesu akutoe kwenye ule mfumo, lazima alipe fidia, lazima akununue. Na anakununua kwa nini? Kwa damu ya Yesu, kama tulivyoongea. Kwa hiyo damu ya Yesu iko moja ya kazi kubwa iliyonayo ni kuhakikisha ya kwamba inakulipia fidia madai yote unayodaiwa na mfumo wa giza. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hayo ni mambo ambayo tumekuwa tukiongea, lakini nilikwambia jambo jingine ambalo tulikuwa tunatembea nalo na msingi wa somo hili, ya kwamba kama kuna mahakama huko mbinguni, nilikuonyesha mistari kadhaa, maana yake kuna hakimu. Waebrania 12:23 inamuita Mungu mwamuzi wa wote. Neno la Kiingereza limetumika pale ni God judge of all. Judge ni neno tunatumia huku duniani pia, ngazi ya juu kabisa ya waamuzi wa haki wanaitwa majaji. Mungu ni judge of all, hakimu wa yote, wote au wa vyote, viumbe vyote. Mungu Mwenyezi ni hakimu.
Nikakusomea mistari mingine nikakuonyesha, nafikiri Mika sura ya 6 tulisoma pia mstari wa kwanza na wa pili, ambapo Mungu anaita milima, anasema, anaita misingi ya nchi, anawaambia Israeli wajitetee, alafu anasema ana mateto na watu wake. Mateto, lile neno lililotumika pale imesema the Lord has a case, kesi. Kwa hiyo ni kesi. Alafu Kiingereza akaendelea mbele anasema he has charges against his people. Charges ni neno pia la kisheria, la kitaalamu. Ndio maana kwenye mfumo wa haki wa duniani kuna charge sheet. Maana yake ni karatasi, au Ayubu ameita pretext, ameita mshina. Ile Ayubu 19:28, mzizi wa shina umeonekana. Lile neno mzizi wa shina, tafsiri mojawapo imetumia neno pretext, maana yake ni andiko la mwanzo la kuamua kama una kesi au hauna kesi. Kwa hiyo nilikwambia kwenye mfumo wa kimahakama hakimu anapitia, alafu anaweza kusema hauna kesi ya kujibu, anakuachia huru, au akasema una kesi ya kujibu, ukaendelea na kesi ya msingi. Kwa hiyo unaona Biblia ina mfumo wa kimahakama ndani yake ambao unahitaji kujua. Moja ya kitu ambacho kiko kule ndani kwenye mfumo wote wa kimahakama ni mashahidi. Shahidi unaweza ukawa mwenyewe ukajitetea au ukawa na mashahidi wengine. Kwa mfumo wa kibiblia unaona mashahidi mbalimbali Mungu amekusudia wasimame kwenye hii mahakama ya mbinguni. Moja, mbingu ni shahidi, hiyo ni Zaburi ya 50 mstari wa 4. Nchi ni shahidi, hiyo ni Zaburi pia ya 50 mstari wa 4. Kwa sababu hiyo Zaburi anasema nikaziita mbingu na nchi ili niwahukumu wanadamu. Kwa hiyo unaona hawezi kuhukumu kama mbingu na nchi hazipo. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 30 na sura nyingine, Musa anawaapiza wana wa Israeli, anasema nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo. Maana yake mbingu na nchi zinasimama kama mashahidi kwenye mfumo wa kimahakama. Yesu wakati fulani akainama chini akaandika kwenye ardhi. Kwa hiyo habari ya yule mama aliyekuwa anashtakiwa ya kwamba ana dhambi ya uzinzi, anataka kupigwa mawe, akaandika kwenye ardhi. Na alivyokuwa anaandika kwenye ardhi akasema asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama akaandika nini? Nchi ina rekodi, ina rekodi ya kila mtu. Na wao wakashtakiwa, wakaondoka, wakamwacha yule mama bila kumpiga mawe. Nchi na mbingu ni mashahidi, ni mashahidi. Lakini unaona ushirika mtakatifu nilikwambia ni shahidi. Wakorintho wa kwanza sura ya 11, ushirika mtakatifu ni shahidi. Ndio maana lazima ujitafakari, ujichunguze kabla ya kuja kushiriki. Lakini nilikwambia na hili jambo la nne ambalo tulikuwa tunaliongea ya kwamba sadaka pia ni shahidi kwenye huu mfumo wa kimahakama wa mbinguni. Na hapo ndipo ambapo tulikuwa tunatembea ya kwamba sasa unapotoa sadaka yako usitoe tu kwa sababu unatoa sadaka. Unapotoa sadaka yako jua ya kwamba madhabahu unayotoa sadaka ni kizimba cha mahakama, kiwakilishi cha mahakama ya mbinguni. Ndio maana ile Mathayo tumesoma inayotuongoza sura ya 5 mstari wa 23 na 24 inatuambia wazi ya kwamba ukija na hiyo sadaka yako kwenye madhabahu, halafu ukakumbuka una neno juu ya ndugu yako au ndugu yako ana neno juu yako. Nilisema napenda ile tafsiri inasema iache hiyo sadaka mbele ya madhabahu, usitoe wala usiondoke nayo, iache mbele ya madhabahu, kapatane na huyu ndugu yako, kisha njoo utoe sadaka yako. Na nilikwambia sababu mbili kubwa, huu mstari unatuambia hivyo. Moja ni hiyo nimekwambia kwamba madhabahu ni kizimba cha mahakama. Mbili ni kwa sababu madhabahu inahifadhi nia ya utoaji. Ukiondoka na hiyo sadaka unaweza ukailisha kutoa. Ndio maana inasema iache mbele ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu hii ni kiwakilishi cha kizimba cha mahakama. Jana tukapiga hatua, nikawa nakwambia mambo mawili ya msingi ya kuchukua kwenye siku hizi tatu. Jana tulisema moja, leo tuseme jingine. Tulilosema jana tukasema Mathayo sura ya 6 mstari wa 21 inasema hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Nikakwambia tafsiri yake ni kwamba unapotoa sadaka ambayo ni hazina yako, mwamshe brother asisinzie saizi, mbona bado mapema sana, alafu kijana mwenye nguvu anasinzia, mshtue kidogo. Haleluya. Anatupa maswali mengi sana, wazee wote wako macho, yeye anasinzia kabisa, yaani amelala, ametulia kabisa. Anatupa walakini pamoja na kuimba kwaya kote na kucheza, lakini anasinzia. Hii ni hatari. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikakwambia tafsiri mojawapo ya yale maandiko ni kwamba unapotoa sadaka ambayo ni hazina yako, moyo wako unafuata hiyo hazina unapoipeleka. Kwa hiyo nikakwambia unapotoa sadaka madhabahuni, moja ya kitu kinachofanyika, moyo wako pia unaumwaga madhabahuni, unauachilia madhabahuni.
Na kwa sababu sadaka ni shahidi kwenye mfumo huu wa kimahakama, nikakwambia jambo hilo likifanyika, sadaka ile itaweka wazi moyo wako, hali ya moyo wako. Kwa hiyo itakushuhudia kiroho chako mbele za Bwana. Nikasema ndio maana wengi tunatoa sadaka ni kama hatupokei au tunapata matatizo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yako ikikushuhudia vibaya, uwe na uhakika Mungu ni Mungu wa haki. Na kwa sababu ni Mungu wa haki, anahukumu kwa haki. Kama unastahili ghadhabu, atakulipa kwa ghadhabu. Sadaka yako inaweza kawa kitanzi chako. Kama unastahili haki, ile sadaka inakushuhudia, Mungu atakulipa kwa haki. Ndivyo Mungu alivyo. God is just. Nilikupa mifano kadhaa, hatuwezi kuirudia yote, lakini miwili ya msingi, mfano wa Anania na Safira. Nikakwambia angalia Anania na Safira, Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasemaje? Hawa ndugu, ukisoma sura ya 4, walikubaliana, jamii ya waaminio, wanafunzi wakakubaliana kila aliye na kitu auze akilete madhabahuni ili wawe na vitu vyote shirika. Wakakubaliana, watu wakaenda wakauza vitu vyao. Anania na Safira pia wakauza kiwanja chao au shamba lao. Angalia maswali ambayo Petro anawauliza. Matokeo unajua ya kwamba kwa sababu walidanganya walikufa wote. Lakini kabla hawajafa, nataka uone yale maswali mawili ambayo Petro alimuuliza Anania. Petro anamuuliza Anania na huyu Safira, je, hiki kiwanja, hili shamba, wakati liko mikononi mwenu, si lilikuwa mali yenu? Maana yake ni mali yenu kihalali. Mlikuwa mna uamuzi wa kuuza au mkaacha, msifuate makubaliano tuliyokuwa nayo, lakini ninyi mkaamua kuuza. Kama mmeamua kuuza, maana yake mmeamua kwenda na patano tulilopatana ya kwamba vyote utakavyoviuza vije madhabahuni. Angalia swali la pili, anawauliza, je, na ulipokiuza hiyo thamani ya kiwanja haikuwa katika uwezo wa mikono yenu? Maana yake bado pia ulipokiuza ulikuwa una uwezo wa kuamua, mimi sipeleki madhabahuni kama tulivyokubaliana, labda nikimbie kama Yona nikafanya mambo yangu. Angalia, lakini wakakubaliana wakapatana waende wapeleke nusu au sehemu kidogo ya thamani waliouza. Sasa Petro anawaambia, hamkumdanganya mwanadamu, mmemdanganya Mungu, na Roho Mtakatifu amefunua uongo mliodanganya. Nikakwambia jana jambo mojawapo. Jaribu kujiuliza kama hawa ndugu wangeamua sadaka yao wasiilete miguuni kwa kina Petro, kwa sababu pale walipokuwa wanapokelea ilikuwa ni madhabahu. Wangeamua wasiilete madhabahuni, Petro alikuwa anawasemesha ya kwamba mbona mngeamua kuacha tu kusingekuwa na shida, mngeamua kumsiuze kusingekuwa na shida, mngeamua muuze msilete hiyo hela kabisa kusingekuwa na shida. The fact kwamba makubaliano ilikuwa ni uuze, leta thamani yote miguuni pa mitume, hiyo ndio ilikuwa mapatano na ndiyo haki. Walivyopeleka nusu, angalia kilichotokea, sadaka ilivyogusa madhabahu. Petro alikuwa hajui walichouza, alikuwa hajui thamani, lakini ile sadaka ilivyogusa madhabahu, sadaka ilifunua moyo wa Anania na Safira. Roho Mtakatifu akauchunguza, akamwambia Petro, hao wamesema uongo, wamedanganya. Na hiyo ikawa ni dhambi ya kufa, wakafa. Kwa hiyo madhabahu ilifunua, sadaka ilivyogusa madhabahu ilifunua nini mioyo ya Anania na Safira ilikuwa imebeba, na wakaadhibiwa kwa hicho. Wangeamua wasilete madhabahuni wangekuwa salama. Mimi naamini hivyo. Wewe pia unaweza ukaamua usilete sadaka yako kabisa ili usiwe na madhara kuliko uilete kinafiki. Si useme amen kubwa? Haleluya. Kuliko ulete sadaka kwa kujionyesha, ni bora usilete, kwa sababu unapoileta madhabahuni umekuja kwenye mahakama, chemba ya mahakama, na kazi ya hiyo sadaka ni shahidi juu ya moyo wako na mahusiano yako na Mungu na dhamiri yako ya utoaji. Nilikusomea jana mistari mingi Biblia inavyosisitiza ya kwamba kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda kutoa atoe. Kwa hiyo hali ya moyo nilikwambia jana ni muhimu kuliko fedha yako, kuliko sadaka yako. Haleluya. Nilikupa mfano wa pili, Marko, ule mfano wa Injili ya Marko wa mama yule ambaye ni mjane alitoa senti kadhaa. Marko sura ya 12 mstari wa 41. Angalia jambo hili. Marko sura ya 12 kuanzia mstari wa 41 kuendelea. Yesu ameenda hekaluni, akakaa kwenye lile sinagogi sehemu akitazama sanduku la hazina. Sanduku la hazina ni sanduku la sadaka. Kwa hiyo akawa anatazama watu wakija wanatoa sadaka. Angalia, Yesu hawajui. Yeye ameingia kama hapa, kama mimi nilivyo mgeni, akachukua kiti akakaa, akaangalia watu wakitoa.
Biblia inasema matajiri wengi wakaja wakatoa mengi, wakatoa mengi. Na huyu mjane akaja akatoa senti 2. Alivyotoa, Yesu hakumwambia mjane, hakuambia viongozi wake wa dini, akawaambia wanafunzi wake. Akasema, tazama huyu mjane ametoa kuliko wote, kwa sababu ametoa chote alichobaki nacho, ndiyo maisha yake yote pia. Swali linalokuuliza, Yesu alijuaje? Alijuaje huyu ametoa chote alicho nacho? Yesu alijuaje hawa matajiri wametoa katika ziada ya mali yao? Alijuaje? Ni mgeni, hamna mtu anamjua. Tukiwa humu tukikuuliza hapa nani ni tajiri, nani sio tajiri, unaweza ukawa ni ngumu sana kutuambia. Labda mavazi tutaangalia na vitambi, sisi wenye vitambi unaweza ukatuita matajiri, lakini kuna watu wana vitambi maskini ngumu kutaja. Lakini nini kilifunua Yesu kujua mioyo ya hawa watu? Sadaka walizotoa, walivyozitoa kwenye madhabahu zile sadaka. Sadaka unapoitoa inaenda na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwapo. Kwa hiyo ile sadaka inaenda na moyo wako, na kazi yake ni kushuhudia kiroho chako kwenye madhabahu ya Bwana na mahakama ya mbinguni. Kwa hiyo walivyotoa zile sadaka, huyu akatoa senti 2, moyo wake ukafunuka kwa Bwana, akaona ametoa vyote, akaona hali yake ya maisha. Waliotoa matajiri ziada, mioyo yao walivyoiachia hiyo sadaka madhabahuni, nayo ikafunguka. Mungu akawasoma kupitia sadaka wanayotoa. Sadaka yako ni shahidi kwenye mahakama ya mbinguni juu ya hali na kiroho cha moyo wako. Haleluya, haleluya. Nasikia kukusisitiza wewe ambaye unataka kufanya vizuri kiuchumi kwa misingi ya Biblia kama baba alivyosisitiza, usikose kile kitabu cha Mimi ni Tajiri. Ni kitabu kizuri ambacho kimechanganya misingi ya duniani ya kiuchumi. Kumbuka nimekwambia ni mhasibu, kwa nimesoma soma uchumi kidogo, lakini nimesoma Biblia kwa kiasi kikubwa, na ninaona ya kwamba karibu asilimia labda 99 ya uchumi ambao nimesoma duniani huko kwenye Biblia kabisa. Kwa hiyo nachanganya ile elimu ya duniani na elimu iliyoko kwenye Biblia kwa mifano halisi iliyoko kwenye Biblia ya namna ya kukusaidia ili upige hatua kiuchumi. Hiyo 25,000 ni sadaka yako ya muhimu sana kwa hicho kitabu. Na wapenda watu fulani, tulikuwa tuna semina Ifakara nafikiri mwaka jana mwezi wa 10, na wao wamenunua kile kitabu alafu wametengeneza grupu nafikiri 10 na kitu watu wameamua kusoma kile kitabu, wamewekeana malengo. Wakasema huu ni mwezi wa 10 mwaka jana, kabla mwaka hujaisha tu tumekisoma nafikiri si mara 3 kile kitabu. Na wamefanya hivyo, na wamefanya group na wanaulizana maswali, wanadiscuss kile kitabu kwenye group. Na sasa wameniomba ya kwamba mwezi fulani wa 4 twende ili tukae na hii group, wana maswali kutokana na hicho kitabu wanataka kuuliza. Na wanasema kuna vitu kama vinawachanganya. Kwa mfano, kuna mfano mle wa fedha inakojificha, maeneo 8 fedha inajificha. Eneo mojawapo nalofundisha ni kwamba fedha inajificha kwenye maarifa, kwenye ujuzi. Na ninatoa mfano wa Delila na Samsoni. Sasa wanashangaa Delila na Samsoni tena kwenye fedha inakuwaje? Lakini kasome Biblia yako. Ile habari ya Delila na Samsoni ni zaidi ya habari ya usaliti wa mapenzi. Ilikuwa ni ishu ya kifedha kabla haijawa ya usaliti. Unajuaje? Kwa sababu angalia, wale wakuu watano wa Wafilisti wanamwahidi Delila, wanasema ukitupa siri ya nguvu za Samsoni tukajua namna ya kumkamata na kumtesa. Angalia ahadi, kila mmoja wetu atakupa fedha 1,100. Watano, 5 mara 1,100 ni 5,500. Fedha alikuwa anapata Delila kwa kusema siri ya nguvu za Samsoni. Angalia, alipoitazama ile fedha, pengine na hali yake ya kiuchumi ilimsukuma kumsaliti mmewe. Nini alichokuwa anatafuta wale wakuu? Maarifa. Hiyo jamaa nguvu zake zimejificha wapi? Maarifa walikuwa wanatafuta. Biblia ya ajabu sana. Ukisoma sura inayofuata inatuonyesha thamani ya ile fedha, kwa sababu sura inayofuata ya kitabu cha Waamuzi sura ya 17 inatuonyesha mambo kadhaa. Jambo mojawapo, mama mmoja aliyepoteza hizo fedha 1,100 alikuwa amepoteza, mtoto wake akazipata. Alivyozipata, Biblia inasema mama yake akampa zawadi yule mtoto. Biblia inasema anaitwa Mika, akaenda akatengeneza kwa shilingi 200 hekalu la visanamu, yani la Mungu ambao ni Mungu sanamu. Kwa fedha 200 alitengeneza hekalu limelojaa miungu. Hiyo ilikuwa ni thamani ya fedha 200. Delila aliahidiwa fedha 1,100 kwa kila mkuu wa Wafilisti, walikuwa watano. Ukisoma kidogo unakutana na kuhani ambaye ni Mlawi, alikuwa amekimbia Walawi wenzake, anatangatanga hajui pa kwenda. Mika akamwajiri.
Si kama Biblia yako. Biblia inasema aliajiriwa kwa fedha 10 kwa mwaka. Mshahara wake kwa mwaka ilikuwa fedha 10 kwa mwaka. Ni kwenye Biblia akaajiriwa. Fikiri fedha 1100. Kama fedha 10 ilikuwa mshahara wa mtu wa mwaka Mlawi, na huyu amepewa fedha 1100 na kila mkuu wa Wafilisti ana fedha 5500. Hiyo ilikuwa ni pesa nyingi sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo pata hicho kitabu, soma, kitakusaidia kupata maarifa ya maeneo fedha inajificha na misingi ya kufanikiwa kiuchumi. Okay, turudi kwenye fedha. Sadaka yako ni shahidi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumeliongea jana. Leo tufanye jambo la pili alafu tumalize. Jambo la pili la msingi ambalo kwa hapa Mungu ananipa kuachilia kwa habari ya fedha au sadaka yako kama shahidi katika mahakama ya mbinguni. Moja, shuhudia moyo wako. Unapoweka kama tulivyoongea jana, moyo wako unafunuliwa na kwa hiyo unakuwa wazi kwa Bwana. Jambo la pili ambalo ni msisitizo na unaliona ya kwamba fedha hii ni shahidi, Biblia inasisitiza ya kwamba toa katika haki. Hakikisha unatoa sadaka yako katika haki. Nilikwambia jana, Mungu anapenda sana hali ya moyo wako kuliko sadaka yako. Kwa nini? Kwa sababu inakushuhudia. Mungu anakupenda upeo, asingependa kuangamize kabla ya muda. Kwa hiyo moja ya msisitizo wa Biblia, na unaona unatuthibitishia ya kwamba sadaka ni shahidi na ni agizo la Bwana ya kwamba hakikisha unatoa katika haki. Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 19. Angalia maagizo ambayo Biblia inatupa kwa habari ya utoaji. 33 Kumbukumbu mstari ule wa 19. Biblia inasema namna hii: watayaita mataifa waje mlimani, wakasongeze huko sadaka za haki. Msema sadaka za haki. Kwa hiyo kumbe kuna sadaka za haki. Hali ya moyo wako ni muhimu sana unapotoa sadaka. Hali na kiroho cha sadaka yako yenyewe pia ni muhimu. Sasa hapa hawazungumzii hali ya moyo, hapa anazungumzia hali ya sadaka yako. Hakikisha unatoa sadaka katika haki au sadaka za haki. Maana yake sadaka ambayo imenyooka, ambayo haina mawaa. Ndivyo Mungu anavyopenda. Wengi huwa wanauliza swali hivi, kama mtu akiiba alafu akaja akatoa fungu la 10, hiyo sadaka halali sio halali? Swali la kujiuliza, hiyo ni sadaka ya haki au sio ya haki? Jibu rahisi ni sadaka isiyo ya haki. Kwa hiyo kabla hujaitoa hakikisha inakuwa ya haki. Unafanyaje iwe ya haki? Hilo nakuachia kama homework, kama kuna njia ya kuifanya iwe ya haki. Lakini kabla hujatoa hakikisha ni sadaka ya haki. Sasa Mungu hapendezwi na sadaka isiyo ya haki. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni shahidi, na Mungu anapenda shahidi mwaminifu, hapendi shahidi asiye mwaminifu. Kwa hiyo mstari unatuambia wakasongeze huko sadaka za haki, kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari na akiba zilizofichama za mchangani. Kwa hiyo unaona kuna matokeo ya kutoa sadaka za haki ambayo ni kufanikishwa, kupata wingi wa bahari, kupata akiba zilizofichamana za mchangani. Unaona, unapotoa sadaka ambayo ni ya haki, Mungu anakubariki. Mungu anakubariki. Kwa nini? Kwa sababu sadaka imekushuhudia ya kwamba moyo wako ni mnyofu na stahili kubarikiwa, lakini sadaka yenyewe pia inasema haki kwa ajili yako. Haleluya. Zaburi sura ya 51, Zaburi ile sura ya 51 mstari wa 19. Angalia Biblia inavyosisitiza. Zaburi sura ya 51 mstari ule wa 19. Biblia inasema namna hii: ndipo utakapopendezwa. Huyu ni Daudi anaongea na anazungumza kwa habari ya Mungu. Utakapopendezwa na dhabihu za haki. Msema dhabihu za haki. Kwa hiyo kumbe kuna dhabihu za haki. Kama ziko dhabihu za haki, maana yake ziko zisizo za haki. Na Mungu anapendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Hakikisha sadaka yako ni ya haki. Kuna watu wanafanya vitu vya ovyo vya kujipatia hela, alafu wanafikiri kwa kutoa sadaka wamehalalisha hivyo vitu vya ovyo. Nataka nikwambie, madhabahu ni kizimba cha mahakama. Kabla haujakamatwa ya kwamba umeiba ofisini, madhabahu itakushuhudia kwamba wewe ni mwizi. Kwa hiyo unapoleta sadaka ambayo sio ya haki, ni ya wizi, uwe na uhakika mahakama ya mbinguni itakuamua kama mwizi.
Kama hukumu yako ni kifo, ujue umejifungia kifo. Kama si wewe, watoto wako. Utashangaa watoto hawaendi vizuri, ndugu zako hawaendi vizuri, miradi haiendi vizuri. Unajiuliza kwa nini? Sadaka unayoitoa ni ya haki, kwa sababu sadaka ni shahidi wa haki wa Bwana, na kila unapoileta kwenye madhabahu inakuja kama shahidi wa kukushuhudia chanzo chako cha kipato, wa kukushuhudia umeitoa wapi, umeipataje. Sadaka inaongea, na Mungu anapendezwa na dhabihu za haki. Hakikisha unamtolea Mungu katika dhabihu za haki. Hauna, kama nilivyosema jana, jitoe mwenyewe, nafsi yako na mwili wako. Ndivyo walivyofanya Makedonia. Usione shida kuja mbele za Bwana mikono mitupu kama hauna. Mungu anaona moyo wako. Haleluya. Mithali sura ya 23. Mithali sura ya 23 mstari wa 3. Angalia Biblia inavyozungumza. Nasisitiza jambo la kwanza, hali ya moyo wako. Hali ya moyo wako. Hakikisha moyo wako ni mnyoofu. Biblia inasema Mathayo ile 5, patana na ndugu yako kabla ya kutoa sadaka. Jambo la pili, sadaka kwa sababu ni shahidi, hakikisha hiyo sadaka yenyewe ni ya haki. Usije kutoa sadaka isiyo ya haki. Ukitoa sadaka isiyo ya haki, umejiletea shida kubwa kuliko ambavyo ungeacha kutoa hiyo sadaka. Ni heri usitoe kuliko kutoa alafu umejiletea hukumu kwenye maisha yako. Kama vile ilivyo ni heri usishiriki kuliko ukashiriki ukajiletea shida kwenye maisha yako. Bora usiwe mshiriki wa ushirika mtakatifu. Mithali 23 mstari wa 3. 23 mstari wa 3, Mithali anasema usivitamani vyakula vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. 23 mstari wa 3, Mithali. Usivitamani vyakula vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Usijitabishe ili kupata utajiri, acha kuzitengeneza akili zako mwenyewe. Maana yake usitafute utajiri kwa njia ambazo hazifai, kwa sababu kila unapotafuta utajiri kwa njia ambazo hazifai, maana yake umejifungia kupata kipato ambacho sio cha haki na haitakusaidia sana. Twende sura ya 21 Mithali hiyo hiyo 27. Sura ya 21 Mithali mstari wa 27. 21 mstari wa 27. Sura ya 21 mstari wa 27. Biblia inasema namna hii. Inasema sadaka ya wasio haki ni chukizo. Sadaka ya wasio haki ni chukizo. Kwa hiyo hali ya moyo wako, ukija kutoa sadaka na wewe sio wa haki ni chukizo. Si zaidi sana, angalia, ailetapo mwenye nia mbaya. Vitu viwili. Ukileta sadaka ambayo sio ya haki, maana yake na wewe umeipata isivyo haki, Biblia inasema ni chukizo, hali ya sadaka yako. Pili, hali ya moyo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya. Hali ya moyo, angalia hali ya moyo wako iwe sawasawa, iwe ya haki. Angalia hali ya sadaka yako pia iwe ya haki. Vyote vinakushuhudia mbele ya madhabahu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Twende Mathayo sura ya 9. Twende Mathayo sura ya 9. Nataka tu uhakikishe ya kwamba tunavyoweka malengo ya mwaka huu na kutoa sadaka, tafuta namna ya kuhakikisha ya kwamba moyo wako uko sawa kabla hujatoa sadaka, na hakikisha sadaka yako ni sadaka ya haki. Sura ya 9 Injili ya Mathayo mstari ule wa 13. Biblia inasemaje? Sura ya 9 Injili ya Mathayo mstari wa 13. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Mungu anasisitiza hali ya moyo wako ni muhimu kuliko sadaka unayotoa, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Tengeneza kwanza moyo wako ndio utoe sadaka, kuliko kuja kutoa sadaka na moyo ambao sio mnyoofu. Kwa nini? Sadaka itakushuhudia jinsi ulivyo. Nilisema juzi, nafikiri unaweza kuwa mnafiki kwa mchungaji, unaweza kuwa mnafiki kwa mwalimu, kwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa mnafiki kwa mwenyekiti wa ujenzi. Huwezi kuwa mnafiki mbele za Bwana. Na Mungu amechagua madhabahu ifunue moyo wa kila mtu kila unapotoa sadaka. Maana yake kila unapoleta sadaka madhabahuni, Biblia inasema hapo ni eneo la hukumu. Umechagua Mungu wa kuhukumu kwa haki, na kwa haki inaweza ikawa kwa kukulipa kwa ubaya au kwa kukulipa kwa wema. Hakikisha unatoa dhabihu ya haki. Nitakupa mistari miwili alafu tutamaliza. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Waebrania 11 mstari wa 4. Jambo moja ambalo inawezekana haujui ni kwamba hata damu ya Yesu na mwili wa Yesu ambao vinazungumzwa sana kwenye Waebrania sura ya 9 na sura ya 10 visingekuwa vina maana sana kwenye maisha yetu kama havijapokelewa mbinguni kama sadaka. Ndio maana Yesu alivyofufuka, walivyotaka kumgusa alikataa. Akasema usiniguse, bado sijaenda kwa Baba. Alivyokwenda mbinguni akarudi, akamruhusu Tomaso sasa amguse. Kwa nini alikataa asiguswe kabla hajapaa? Ni kwa sababu kazi yote aliyoifanya duniani ya kutoa mwili wake kama sadaka na damu yake kama sadaka ilikuwa haina maana mpaka ipokelewe mbinguni na ikubalike kama sadaka. Inapokubalika mbinguni kama sadaka, sasa damu ya kunyunyiza ya Yesu inaweza ikatumika kama ushahidi. Tukamshinda kwa neno letu la ushahidi na damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo haina nguvu kama haikupokelewa mbinguni kama sadaka. Ndio maana hakuna damu ya Yesu hata moja, hata tone moja iliyopotea duniani. Ukisoma Biblia yangu kwa ushahidi wa maandiko, ni kama kuna malaika alikuwa anapita anachukua damu ya Yesu kila ilikomwagika. Hakuna iliyogusa ardhi ikapotea. Damu yote ilikusanywa. Anapojihudhurisha mbinguni baada ya kufufuka, anakwenda na mwili na damu mbinguni. Na Kristo Yesu anapojihudhurisha namna hii, Mungu Baba anapokea hiyo sadaka ya mwili, hiyo sadaka ya mwili na damu. Na anavyoipokea hiyo mwili na damu kama sadaka, sasa inaweza kutumika duniani ili kutusaidia kulipa fidia. Ndio maana damu hatuinyunyizi toka duniani, haiko, imekaa kwenye kiti cha enzi cha Bwana kama sadaka, kama sadaka, na imekubalika kama sadaka, haiko duniani. Tunaposema kwa damu ya Yesu, maana yake tunaiachia toka mbinguni katika ulimwengu wa roho, na inakuwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kabla haijatukomboa imekuwa ni sadaka. Ndio maana Kristo Yesu alilazimika kuwa mwana-kondoo asiye na ila, mwana-kondoo asiye na dhambi. Kuzaliwa kwake, kutungwa mimba kwake, kuishi kwake duniani ilimlazimu kuwa mwana-kondoo asiye na ila. Ilitabiriwa kwenye Kutoka sura ya 12, wakati Mungu akiwapa maelekezo ya Pasaka wana wa Israeli namna ya kumchagua mwana-kondoo, ikaambiwa na maelekezo ya namna ya kumchagua. Ilikuwa sharti akaguliwe na makuhani, athibitishwe ya kwamba hana ila, ya kwamba ni mkamilifu anayefaa kwa ajili ya kutolewa sadaka. Ukisoma Agano Jipya utashangaa sana ya kwamba Yesu mwili wake na damu yake kabla haijapokelewa mbinguni kama sadaka ilikaguliwa mara saba. Watu saba walikagua wakathibitisha ya kwamba hakika huyu alikuwa mwana kondoo wa Bwana asiye na ila, asiyestahili kufa. Na haya mafundisho yako kwenye akaunti yetu, unaweza kufuatilia. Lakini watu zaidi ya saba walithibitisha. Pilato alithibitisha, sioni kwa nini ni mhukumu, sioni hatia. Tena mkewe akionywa na malaika usiku ya kwamba mwachie huyu ni mwenye haki. Pilato alithibitisha, Kayafa alithibitisha, Anasi alithibitisha, wale wawezi wawili msalabani, mmoja alithibitisha akasema sisi tumestahili kufa, lakini huyu hakutenda lolote listahililo kufa. Alithibitisha. Angalia alivyozikwa akafufuka, walinzi jinsi alivyofufuka wakathibitisha. Walivyoona lile tetemeko na jinsi ambavyo makaburi yamefunuka, wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu, hakuwa mwenye dhambi. 7 times in the New Testament, kwenye Agano Jipya mara 7 Yesu alithibitishwa kwa vinywa vya waliokuwa maadui yake ya kwamba hakuwa na dhambi na hakustahili kufa kifo cha msalaba. Nini nataka uone? Ni kwa sababu dhabihu yako sharti iwe ya haki, isiwe na ila. Ikiwa na ila imekuwa disqualified, haifai kwa ajili ya kupokelewa kama dhabihu. Kristo ndivyo alivyokuwa. Alikuja duniani akazaliwa na Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kiutaratibu wa kawaida, identification, utambulisho wa mwanadamu, moja ya eneo kubwa ambalo umebeba ni baba, na DNA, angalia, ya mtoto inapimwa kwa baba. Angezaliwa kwa jinsi ya kibinadamu ya Yusufu, angetambulika kama mwana wa Yusufu. Cheki ukoo wa Yusufu, una dhambi ya asili, kwa hiyo angebeba dhambi ya asili. Daudi analia Zaburi ya 51 ya kwamba mama yangu alinichukulia mimba hatiani, kwa hiyo nina dhambi. Ndivyo wanadamu wote tulivyozaliwa, akiwemo Yusufu, akiwemo Mariamu. Lakini alikuja kwa uwezo wa Roho, mbegu takatifu isiyoharibika, isiyo na mchanganyo wa mbegu ya kidunia, akakaa kwenye tumbo la bikira ambaye hana dhambi ya uzinzi, hana waa. Cheki alivyokaa. Moja ya kitu ambacho kingemchanganya Yesu na Mariamu ingekuwa ni kuchanganyika kwa damu. Kawaulize madaktari wowote, Kama mtoto tumboni damu yake ikichanganyika na ya mama, nini kinatokea? Atakufa, hawezi kuzaliwa. Kwa hiyo damu ikichanganyika tumboni kati ya mtoto na mama, huyo mtoto ni batili. Hiyo mimba inaweza kawa aborted, ikaharibika. Kwa hiyo Yesu alikaa kwenye tumbo la Mariamu kwa miezi 9. Damu ya Mariamu haikugusana na damu ya Yesu. Kwa nini? Ili isiwe damu yenye hatia. Inapotolewa yeye ni damu takatifu isiyo na hatia, yenye mbegu takatifu, ambayo kwa hiyo pia unapompokea Kristo unazaliwa, unakuwa ni mzao mteule usio na ila katika jina la Yesu Kristo, na kila unachotoa kinakuwa ni kitakatifu. Tunaye kuhani mkuu wa maungamo asiyefananishwa na mwingine. Hawezi kulinganishwa na Muhammadi, hawezi kufananishwa na Buddha, hawezi kufananishwa na kitu chochote, kwa sababu pekee yake anatimiza nabii zaidi ya 2000 kwenye Biblia, kati ya 2500 zilizoko, ya kwamba ndiye Masihi tuliyemtarajia. Hakuna mwingine atakayekuja baada yake. Amekuja mara moja kwa ajili ya kukomboa wewe na mimi. Elimu yako inaweza ikawa ya muhimu, lakini Kristo Yesu ni wa muhimu kuliko digrii ulizonazo. Kristo Yesu ni wa muhimu kuliko utajiri ulionao. Kristo Yesu ni wa muhimu kuliko familia bora ulionayo. Kristo Yesu ni wa muhimu kuliko sadaka ambayo unakuja kuitoa kwa kutaka kusimanga watumishi wa Bwana. Hiyo ni sadaka kama sadaka zingine. Wako watu walitoa zaidi yako. Watu walitoa hata kujitoa miili yao. Wewe ukitoa kidogo unataka kila mtu akunyenyekea kupigia magoti. Hiyo sio kazi ya sadaka. Kazi ya sadaka ni kila unapoileta ongeza kiwango, itoe katika haki, hakikisha ni ya haki, kwa sababu kuna wakati utaihitaji, itakusemea, itakusemea, itasema kwa ajili ya watoto wako, itasema kwa ajili ya familia yako, itasema kwa ajili ya nafasi yako ya kazi. Wakati kila mtu anapunguzwa kazini, sadaka yako itazuia, itasema huyu hawezi kupunguzwa kwa sababu ni mnadhiri wa Bwana, anatoa kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu umehudumia watumishi, sadaka yako itapiga kelele ya kwamba huyu akipunguzwa kuna mtumishi atakosa chakula pahala, kwa sababu amekuwa mwaminifu kwenye fungu la 10. Sadaka yako itapiga kelele, itasema huyu hatuwezi kumpunguza kwa sababu amefuata agizo la Bwana ya kwamba tumjengee hekalu lililo safi, na wewe umejenga hekalu zuri pengine kuliko nyumba unayoishi. Inasema huyu alitujengea sinagogi, huyu alitujengea hekalu. Watoto wanapokuwa katika hali ya kufeli, na kwambia atatuma malaika ambaye atawaongoza njia. Watasikia sauti njia nyuma yao ikiwaambia hii ndiyo njia, ifuate. Ni sauti ya nini? Ya sadaka ambayo umekuwa ukitoa. Toa si kwa sababu unaangalia fulani anakula sadaka yako. Hiyo mambo ya mtu anakula sadaka sio biashara yako. Hiyo nani ametumiaje sadaka sio biashara yako. Biashara yako ni kwamba umetoa sadaka ya haki katika haki, umeiacha kwenye madhabahu ambayo ni kizimba. Yeyote atakayeitumia vibaya, hiyo ni kazi ya madhabahu ambayo ni kizimba cha mahakama na Mungu aliye mwamuzi wa wote. Aramasakarabakulia. Unisikilize mtu wa Bwana, sikiliza mtu wa Mungu. Malaki sura ya 3, nimalize hapo. Malaki sura ya 3 inaonyesha nguvu ambayo imefungwa kwenye sadaka kama shahidi unapoitoa kama sadaka ya haki. Sura ya 3 ya kitabu cha Malaki, mstari ule wa 3 hadi mstari wa 5. Angalia Biblia jinsi inavyosema. Biblia inavyosema, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi. Hem, sema atawatakasa. Kwa hiyo Mungu anatakasa wana wa Lawi. Wana wa Lawi ni nani? Mimi na wewe leo. Kila aliyeokoka amekuwa kuhani na mfalme. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Lawi. Ndiyo damu ya Yesu inayofanya, inakutakasa. Kwa nini ikutakase? Angalia Biblia inaendelea kusema, atawatakasa wana wa Lawi. Angalia inasema atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao, angalia Biblia inasema, kwa nini akutakase? Kwa nini akusafishe? Ili umtolee. Anasema nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kwa hiyo kabla hujatoa dhabihu, hakikisha umesafishwa. Hakikisha hali yako ya moyo iko sawa sawa, na ni kazi ya damu ya Yesu kufanya hivyo. Hakikisha unatubu kama hauna uhakika wa moyo wako kabla hujatoa sadaka. Kama unaombea maombi mengine sadaka, omba maombi ya toba, ili kama kuna uchafu wowote usafishwe, ili kama kuna hatia yoyote ilipwe na damu ya Yesu, huo umekombolewa. Kwa nini Mungu anataka utoe sadaka katika haki? Huu mstari wa 3 unasema, unaweza kusoma mstari wa 4, lakini interest yangu ni mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, ukijifunza haya mambo mawili, ukatoa dhabihu ya haki ambayo ni safi, ambayo sio ya udhalimu, na wewe moyo wako ukawa ni wa haki, maana yake umetoa dhabihu katika haki. Angalia mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema sio tu hiyo sadaka yako inakuwa ni shahidi, Sio tu hiyo sadaka yako inakuwa ni shahidi. Angalia, Biblia inasema Bwana Mungu pia anakuwa ni shahidi wako. Mungu anasimama na hiyo sadaka. Yesu Kristo anasimama na hiyo sadaka yako, naye anakuwa ni mtetezi, ni shahidi mwaminifu kwako. Anza kutoa sadaka ya haki na katika haki. Utakuwa na mashahidi wawili kwa wakati mmoja wanaokushuhudia. Sadaka yako ikikushuhudia, Kristo Yesu akikushuhudia. Sasa angalia Biblia inasemaje ule mstari wa 5 sura ya 3 ya Malaki. Anakushuhudia kwa ajili ya nini? Kwa sababu mstari wa 5 unasema nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Kumbuka, kila unapotoa sadaka yako umeileta kwenye mahakama, na Mungu anakusafisha ili utoe katika haki na iwe dhabihu ya haki, kwa sababu the moment unapoitoa, Biblia inasema Mungu anavyokuja kuipokea, nitakukaribieni ili kuhukumu. Mungu anavyochukua sadaka yako, amekuja kama hakimu kuja kuhukumu, akitegemea sadaka yako ikushuhudie. Ukiitoa katika haki na sadaka ambayo ni ya haki, angalia, sio sadaka tu inakuwa shahidi. Biblia inasema nami, sema nami, sema nami, sema Yesu, sema Yesu. Maana yake Yesu naye anasema kwa sababu dhabihu yako ni ya haki, hali ya moyo wako imetakasa, imekuwa katika haki, yeye naye anakuwa upande wako. Sasa angalia Biblia inavyosema, anasema nami nitakuwa shahidi mwepesi. Kila unapotoa sadaka yako kwa namna hii, Mungu Yesu Kristo anakuwa shahidi yako mwepesi na sadaka yako ikikushuhudia. Juu ya nini? Anasema nitakuwa shahidi wako mwepesi juu ya wachawi. Kwa hiyo hakuna mchawi atakugusa, maana sadaka yako itakutetea. Yesu atakutetea kwa sababu umetoa katika haki, umetoa dhabihu ya haki. Anasema nitakuwa shahidi yako juu ya wazinzi. Wazinzi hawatakukaribia. Kwa nini? Sadaka itawazuia, Yesu atawazuia wasikukaribie. Anasema nitakuwa shahidi yako juu yao waapao kwa uongo, wanaokusingizia na kukupiga fitna hawatafanikiwa. Kwa nini? Sadaka itakusemea, Kristo Yesu atakuwa shahidi yako. Una mashahidi wa uhakika wawili ambao wanakusemea, hakutakuwa na shahidi wa uongo juu yako. Anasema na juu yao wamwoneaye mwenye kuajiriwa. Wewe unaajiriwa kazini, unatafuta waganga wa kienyeji. Unaajiriwa kazini, unatafuta chama cha wafanyakazi kwenye ajira. Unadhulumiwa, unaonewa kazini, unatafuta mahakama. Unisikilize mtu wa Bwana, tuna mahakama yenye haki kupita mahakama zote duniani, iko kwenye madhabahu. Kila unapoleta sadaka yako, unamsemea bosi wako, unasemea wafanyakazi wenzako, unasemea waajiriwa wenzako, unaongelea mafundi wenzako, unasemea wafanyabiashara wenzako. Na kwambia wakitaka kukupiga fitna, ile sadaka ikija, wachawi wakija, watakuta sadaka yako imesimama. Inasema huyu ni Kornelio, ni kweli hajaokoka, lakini sadaka yake ni ukumbusho mbele za Bwana. Hamwezi kuzuia asibatizwe wala asimpokee Roho Mtakatifu. Itakuja itasema huyu ni Hezekia, amewatumikia watu kwa matendo mema, hawezi akafa leo, anahitaji miaka 15 zaidi. Sadaka itasema Mungu atakubaliana na hiyo sadaka, hautaonewa. Inasema atakuwa shahidi kwa ajili ya mshahara wako. Wewe unalalamika hujapandishwa daraja, unalalamika umedhulumiwa mshahara, unalalamika hujapandishwa marupurupu, hujaongezewa, unafanya kazi kubwa, marupurupu kidogo, haupewi stahiki zako. Unisikilize, unaweza ukachagua, uamuzi ni wako, kwenda na mfumo wa kidunia au kwenda na mfumo wa kiroho. Leta sadaka ya haki na katika moyo ulio wa haki. Endelea kutenda mema kazini, usimnyanyase mtu, usimdhulumu mtu, leta sadaka yako. Nakwambia muda si muda utapokea simu anakuambia, tumekusahau miaka 7 hujapandishwa daraja, mwaka huu double promotion, tunakuongeza madaraja mawili zaidi, madaraja matatu zaidi. Mshahara wako haujaongezwa kwa miaka mingi, watakwambia tunakuongezea zaidi. Itaonekana barua iliyofichwa ikasahaulika, iliyofichwa ikasahaulika kwa ajili yako. Utaambiwa kuna barua yako ya mwaka juzi ulikuwa umeandikiwa upandishwe cheo, sijui ilijificha wapi, lakini tumeiona leo, tunakupandisha leo na tunakulipa fidia. Kama unafikiri Natania, kamuulize Mordekai. Mordekai alikuwa anapambana na Hamani, unafikiri ni mapambano ya kawaida? Cheki Hamani kitu alichofanya. Alipotaka kumtoa Mordekai na Wayahudi, alienda kutoa sadaka. Akamwambia mfalme Ahasuero, nitaweka kwenye hazina yako fedha 10,000.
Fedha 10,000 kwa ajili ya Hamani na Wayahudi na wanunua kwa fedha 10,000. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Esther, walipoweka ile fedha 10,000, mfalme akatia muhuri kwenye barua, zikatambazwa Wayahudi wote wauawe. Mordekai akamfuata Esther akasema, hapa tunahitaji gia ya kiroho, kwanza tutembee kwenye maombi siku tatu, maoni ya Esther. Lakini unisikilize, wengi tunaona yale maombi, hatuoni jambo kubwa lililotangulia. Unauliza mtumishi, ni jambo gani? Jambo kubwa lililotangulia ni sadaka ya Mordekai, kwa sababu japokuwa hakuwa ameajiriwa kama mlinzi kwenye ngome ya Ahasuero, alijipeleka getini kila siku, na kule kujipeleka getini kila siku akaona walinzi wawili wa mfalme ambao walikuwa wanapanga njama ya kumuua mfalme. Biblia yangu inaniambia akawaripoti, akawasemea, inasema akawachongea, na alivyowachongea wale walinzi wakaja wakatafuta namna, wakahukumiwa, wakafa, wakauawa kwa sababu walitaka kumuua mfalme. Biblia yangu inaniambia sura ya 5 sura ya 6 ya kitabu cha Esther, ile habari ikaandikwa kwenye daftari la walinzi ya kwamba kuna mtu ametoa habari ya walinzi wawili waliokuwa wanataka kutoa fitna kwa habari ya mfalme na wamehukumiwa kifo kwa sababu ni uhaini, wameuawa. Au nisikilize, hiyo ilikuwa ni sadaka kubwa. Kama unafikiri Natania, jaribu kwenda kumshtaki askari kwa mkuu wake wa kituo ya kwamba amekuomba rushwa au ya kwamba umempa rushwa. Kajaribu kumshtaki uone, atakusikiliza kama anakuelewa. Lakini ukigeuka nyuma, askari na uliyemshtaki na bosi yake wote wanageuka kuwa maadui yako. Muda si muda utashangaa umepewa kesi nyingine mbaya kuliko ulioenda kushtaki. Kwa nini? Kwa sababu mfumo umetengenezwa ili kulindana. Mordekai alivyoshtaki alikuwa amejitangazia kifo, ilikuwa ni sadaka ya uhai wake kwa ajili ya maisha ya mfalme. Ndarabakuria. Ulipofika muda, mfalme hakuweza kulala usiku. Biblia inasema usingizi ulimpaa. Usingizi ulivyompaa baada ya kuwa Hamani amehukumiwa, mfalme akaomba daftari usiku. Sura ya 6 kitabu cha Esther, akasema nileteeni daftari. Akasoma taarifa, akagundua kuna mtu aliyewachongea walinzi wawili wa mfalme, na alivyowachongea wale walinzi wakauawa. Wasaidizi wake walikuwa wanamwambia kwa ujasiri kwa sababu wameridhika wameua wale walinzi. Lakini hiyo sio sadaka nayoijua. Sadaka nayoijua unapoitoa ikikushuhudia haki, unalipwa kwa hiyo haki yako, kama tulivyosoma kwenye Kumbukumbu 23:19, 33:19, unalipwa, unapewa fidia. Mfalme akaona akasema hiyo haitoshi, akauliza swali, ametendewa nini mtu huyu aliyetoa hii taarifa? Wakasema yupo tu, yupo tu. Haiwezekani akawa yupo tu. Mleteni. Na Hamani mwenyewe akatoa hukumu ya yule aliyefanya hivyo atendewe nini. Mordekai akaletwa, akavalishwa vazi la kifalme, akapandishwa kwenye punda, akawa ni mkuu kabla hata kesi yake haijaamliwa. Nini kilimtetea? Sadaka. Ilikuwa ni mapambano ya sadaka. Hamani ametoa fedha 10,000, Mordekai ametoa maisha yake kwa maisha ya mfalme. Hiyo ni sadaka ya haki, na ikamshuhudia, akapewa zaidi tu ya kwake, na taifa zima la Wayahudi wakawa wamekombolewa. Wewe pia inawezekana sadaka yako ikasema haki juu ya rafiki zako, ikasema haki juu ya watoto wako, ikasema haki juu ya mtaa wako, ikasema haki juu ya kila kitu ambacho unahitaji haki ya Mungu iseme, ikasema haki juu ya mshahara wako. Kama kuna wajane wanaoonewa, Biblia inasema ikawa ni shahidi kwa wao wanaoonewa wajane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Angalia mstari unaofuata unasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Oh, ujumbe wangu kwangu leo kwako, badili fikra yako na mtazamo wako kuhusu sadaka. Jua ya kwamba sadaka ni shahidi kwenye mahakama ya mbinguni. Toa katika haki, ukiangalia hali yako ya moyo, toa dhabihu ya haki. Kila unavyotoa kwa namna hiyo, Mungu ameweka ulinzi kwenye maisha yako. Mungu ameweka reward system, mfumo wa kukurejeshea, kwa sababu ni kikanuni, ni kisheria, ndivyo haki inavyotaka, na Mungu akuonekania mwaka huu katika jina la Yesu. Kama mnavyotembea na kauli mbiu yenu ya kuongezeka, sisi pia kwenye huduma tunayo kauli mbiu ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa ongezeko mara elfu. Unapotoa sadaka yako ya mavuno mwaka huu, Mungu akupe ongezeko mara elfu katika jina la Yesu. Afya yako Irejeshwe mara elfu katika jina la Yesu. Ajira yako iboreshwe mara elfu katika jina la Yesu. Biashara yako iboreshwe mara elfu katika jina la Yesu. Familia yako ihuishwe na kurejeshwa mara elfu katika jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Alafu chukua ile sadaka yetu ya shukrani ya semina. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka ya shukrani ya semina ili tumtolee Bwana shukrani ya kutupa hii semina na namna ambavyo ametufundisha. Waimbaji, mnaweza mkatupa wimbo mnaosikia ndani kwa dakika moja wakati tunaandaa sadaka zetu. Andaa sadaka yako na moyo wako. Tutoe sadaka ya shukrani kwa ajili ya semina. Sadaka zile nyingine taratibu tutapewa na viongozi wetu wa kanisa. Lakini sasa tumtolee Bwana kwa ajili ya shukrani ya semina hii. Jambo moja kubwa, hakikisha unaunganisha hiyo sadaka na imani yako. Imani yako ya kwamba Mungu anaweza kuwa shahidi yako mwepesi kwa sababu umetoa kwa haki. Ya kwamba hakutakuwa na uchawi wala uganga juu yako kwa sababu umetoa kwa haki. Kila silaha inayofanyika juu yako haitaonekana. Kwa nini? Kwa sababu umetoa kwa haki na dhabihu ya haki. Na ukiona haki haije, ujue ya kwamba hiyo ni somo la kimahakama. Hakikisha unaenda mbele za Bwana kwa kumweleza haki yako ili uweze kupewa haki yako. Nyanyua sadaka yako juu kwa mkono wako wa kulia, alafu fuatisha maneno yako pamoja na mimi. Nyanyua sadaka yako juu kwa mkono wa kulia, sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya somo hili na mafundisho haya ambayo umesema na moyo wangu, ambayo umesema na moyo wangu. Sema, e Bwana, ninapokea kwa imani uelewa huu na maarifa haya. Sema, ninaomba rehema pale ambapo nimetoa sadaka yangu isivyo kwa haki, pale ambapo nimetoa sadaka ya mapato yangu isiyo ya haki. Sema, e Yesu, ninaomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
E Yesu, naomba unisamehe, unitakase.
E Yesu, naomba unisamehe, unitakase.
Kama iko hatia yoyote ambayo nimepata kwa sadaka hizo zilizopita kunishuhudia mabaya, sema e Yesu, wewe uliye mwingi wa rehema, naomba unirehemu, naomba unisamehe, lakini zaidi sana futa hatia zangu zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kama ipo hatia yoyote ambayo nimepata kwa sadaka hizo zilizopita kwenye shuhudia mabaya, E Yesu, wewe uliye mwingi wa rehema, naomba unirehemu, naomba unisamehe, lakini zaidi sana futa hatia zangu zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila hukumu isiyo ya haki nimehukumiwa kwa ajili ya sadaka ambazo nimetoa kabla ya siku hii ya leo, kabla ya siku hii ya leo, sema hizo adhabu, hizo ghadhabu, e Yesu, e Yesu, damu yako ilipe fidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila hukumu isiyo ya haki nayohukumiwa kwa ajili ya sadaka ambazo nimetoa tangu siku ya leo, kabla ya siku ya leo, hiyo za adhabu, hizo ghadhabu, E Yesu, E Yesu, damu yako ilipe fidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kama nimeunganishwa na sadaka yoyote katika madhabahu zisizo za kimungu, sema kwa sadaka hii ninajitoa na kujitenga na hizo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kama nimeunganishwa na sadaka yoyote katika madhabahu zisizo za kimungu, kwa sadaka hii ninajitoa na kujitenga na hizo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ninatamka hii sadaka yangu ya shukrani kuwa ni mbegu na chachu ya mwanzo mpya katika maisha yangu ya kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka hii sadaka yangu ya shukrani kuwa ni mbegu na chachu ya mwanzo mpya katika maisha yangu ya kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ninatamka na ninakiri majira mapya kupitia sadaka hii, na ninapokea kwa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nikikiri na kutamka ya kwamba kuanzia leo kwa uwezo wa damu ya Yesu, kila sadaka nitakayoitoa itakuwa ni shahidi kwenye mahakama ya mbinguni.
Ninatamka na ninakiri majira mapya kupitia sadaka hii, na ninapokea kwa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nikikiri na kutamka ya kwamba kuanzia leo uwezo wa damu ya Yesu, kila sadaka nitakayoitoa itakuwa ni shahidi kwenye mahakama ya mbinguni.
Sema ee Yesu, uwe mtetezi wangu na shahidi wangu pia katika jina la Yesu, Na kila mtu aseme amen.
Ee Yesu, uwe mtetezi wangu na shahidi wangu pia katika jina la Yesu. Amen.
Wakati wenzetu wakitupa wimbo, tafadhali njoo utoe sadaka yako ya shukrani kwa utaratibu ambao viongozi watatupatia.
Zawadi gani mimi nitamtolea